Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Juma Lokole naye hajakaa kimya bwana. Kaweza kuwaposti hawa mapacha hawa.
Wakina Mondi Na NJ Nasibu Junior.
Mondi na nani? Sana mapacha.
Mtu na kijana wake.
Na kijana wake.
Yaani Nasibu mkubwa na Nasibu mdogo. Bibi yao Mama Dangote anaita Tomkaka mkubwa, Tomkaka mdogo.
Tomkaka kichwa kikubwa na Tomkaka kichwa kikubwa kidogo au?
Tomkaka mkubwa na mdogo.
Okay. Sasa Juma Lokole hapa ameposti na kusema kwamba mapacha wa Mama Dangote, I love them. Love pale kama yote. Alafu Mama Dangote hapa ndo akajitokeza wa kwanza kabisa na kuja kusema kwamba anawazomea eti.
Kanatoa ulimi kanawazomea.
Ka Tomkaka.
Dangote anavyompenda mtoto huyu ni hatari.
Yasa kwamba kijembe hicho kifike kwa Zari Boss Lady.
Cha kwamba anawazomea. Kiende kwa Zari. Tena kwa nini sasa tena kwa nini Zari sasa?
Au ndio ile kwamba Mama Dangote kaanza kwa sawa kina Tiffah.
Jamani, hawezi. Wale watoto anawapenda pia. Wale watoto anawapenda yani, ila basi tu. Unajua watu nao huwa wanataka wapite na upepo. Kwa Mama Dangote siku hizi mbona mposti inaonekana ni kweli.
Huyu hapa akaja akasema kwamba kijembe sio cha Zari, ni kijembe cha Hamisa Mobetto. Yaani tu mpira tu.
Sasa kiaje sasa? Kurushiana mpira. Kwa tena anayewazomea ndio kina Hamisa Mobetto tena. Jamani.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba hawa watu hata hawafanani. Amepata reprise hapa nyingi. Kwa sababu kwamba kajambe kule, kwa sababu kwamba kuwanga si lazima mtu uwe uchi wa mnyama. Hata umevaa wewe ni mchawi tu.
Wakati mwingine hata ukivaa mamikoti unaonekana ni mchawi huyu tayari.
Kwa sababu kwamba sasa wewe macho yako yana matega ise. Kwa sababu kwamba kati ya watoto wanaofanana na Mondi huyu ni namba 1 na pili ni Tiffah. Hao wengine labda wanafanana na Nyange.
Lakini ingekuwa wanawake wameshawakataa. Wa kwanza NJ, wa pili Tiffah, wale wengine Watafute mtu ambaye anafanana nao.
wanafanana na Nyange. Kwa sababu kwamba wivu wako tu hawa watu wanafanana bwana kwendra. Kwa sababu kwamba unaumia nini sasa wewe? Kwa sababu kwamba acha kwamba wacha aibu na wivu, ni mtoto tu, imekuchomoa kama pasi, huyu ni simba mdogo bwana. Imekuchoma kama pasi, huyu ni simba mdogo bwana. Umeelewa?
Ni NJ ni simba mdogo.
Kwa sababu kwamba umekosa la kusema wewe naye eti hawajafanana au ulitaka afanane na wewe, maana sio kwa chuki hizo aisee. Kwa sababu kwamba na mimi huwa naangalia wanachofanana jamani, mimi sikioni kabisa.
Kwa wametokea wamekuwa wengi.
Kwa wengi.
Wameongezeka.
Kwa sababu kwamba muongo, Tiffah ndo anafanana sana kuliko wote. Sema kwa kuwa Tiffah ni wa kike. Sema kwamba ila kuanzia pua zao mpaka shape la Tiffah alipo kama mwanaume, kwamba alipo kama mwanaume babake mtupu. Kwamba hayo mengine ni majanga yenu tu.
Kwa hiyo yeye anasema Tiffah ndo anafanana.
anafanana sana baba.
Unajua kila mtu ana mtazamo wake. Mwingine akaja akasema Dylan ndo anafanana babake sana. Mwingine akaja akasema Nillan, kila mtu ana mtazamo wake.
Sasa kwamba Nasibu angalia vidole vyake na Diamond angalia pia. Angalia kichwa kwa nyuma Diamond mtu kwamba Diamond mtupu. Anasema kwamba mwanya ni wa bibi yake. Anatumia kushoto kama bibi yake. Masikio ni ya Diamond kabisa. Macho ndio Tanasha. Hey!
Kwa maana yake hadi mkono ushajua mtoto anatuma kushoto.
Mwana alivyochambua. Wenda.
Tayari. Kwa mtu basi mtoto atakuwa ni kopi kwa ndio maana atampenda. Kama atakuwa anatumia makushoto naye, mbona ndo atakuwa atakabidhiwa vyote, yani wewe atakuwa ndo atakuwa mmiliki wa mali zote, wale wengine watakuwa chini yake.
Kwamba wewe ndo mtoto wa nani?
Yaani wewe yani wewe asikusumbue, hakuna cha Tiffah la mkubwa sina nani. Wewe ndo kichwa. Kichwa kikubwa. Tomkaka ni wewe utakuwa na akili kama za babako. Utakuwa makini sana. Hao wengine hawa hapana, wawe chini yako.
Kwa sababu kwamba mimi nilivyomuona tu huyu jamaa anaitwa Msuya nikagundua shida yako. Tukireply haya, chukua hizo replies kule. Kula kwamba chukua hizo replies sasa kula nazo ugali. Kwa sababu kwamba da, yani paka raha jamani. Huyu mtoto anajua kweli, anafanana kweli kama babake. Kwa sababu kwamba anafanya watoto wengine waonekane sio wa Diamond aisee huyu mtoto.
Baba anakuwa na wasiwasi. Mbona nimefanana naye sana?
Eti NJ anafanya watoto wengine
waanze kuwa na wasiwasi. Ila kweli eti mbona nimefanana naye sana huyu? Watakuwa wengine sio wa kwangu nini? Lakini wote ni wake.
Wengine wafanana na mama zao.
Umeingia sasa kwamba da, huyu mtoto aisee ni mzuri. Mimi natamani hata nimuibe.
Ndio mtoto tutafungwa miaka mingi sana. Kosa la kuiba mtoto ni sawa na makosa mengine ya jinai.
Kwa sababu kwamba Diamond speaks so fast. Kuna watu hata hawamuelewi kwa kweli. Nimesikia kuimba peke yake. Huyu mwingine akasema kwamba ila Diamond saizi mapenzi yake kwa huyu mtoto anazidi, maana kafanana naye 100%. Sio kama yule wa Sauzi ni wa Ivan na huyu mwingine wa Da ni wa Jagwa. Hapana, hawa watoto wawili Dylan na Nillan DNA zao hata wakipima zinaonyesha kabisa era fulani kwa Diamond.
Kwa hiyo manake hata zitaonyesha sio za ukweli.
Yani kwamba yani sio za kweli. Dylan na Nillan wakipima hata DNA inaonyesha era, kuna era fulani inatokea.
Kuna sehemu vinasitasita.
Kuna sasa kwamba ila Juma una tofauti na kinyonga, kwa sababu kwamba mtoto ana ulimi huyu kaa au bubu. Jamani. Watu.
Hapana jamani.
Eti, kuna wengine sasa kwamba kwa sababu kwamba hata mimi nimeona kama nyoka. Kwa sababu kwamba kitoto kijeuri. Kwa sababu kwamba kufanana na baba raha jamani da. Kwa sababu kwamba mtoto mtundu huyu hana cha ugeni wala aibu, yaani kama wengine tu. Kwa sababu kwamba bora wafanane sura, ila vile vingine wasifanane haki tena.
Nini sasa vitabia?
Vitabia
Vitabia vya baba.
Tabia vya baba kutongoza, kung'ang'ania mwanamke toka 2013.
Toka 2013 unakomaa na mwanamke mmoja, eh? Tembea naye tu yani.
Yaani wewe unaonyesha jinsi gani ambavyo yani
Unateseka. Kwa maana yake inabidi vitu vingine vyote aige, lakini sio sura fani, lakini kuna tabia zingine au zile tabia mbaya mbaya. Je, kama watakuwa wanapenda wenyewe madada nini, afanyeje sasa? Na wenyewe unawaruhusu tu waje, wacheni waje tu, watoto wazuri wote.
Yeye yupo kwa ajili yao, sio?
Yupo kwa ajili yao.
Kwa sababu kwamba hapo Diamond alituliza akili zake wakati wa mahusiano. Akatoa copyright. Kwa sababu kwamba litoto lizuri hili, kwa sababu kwamba haki Tanasha ana kamera ya uzazi jamani. Kwa sababu kwamba jamani Diamond kaniharibia usingizi na ulimi wake da. Kwa sababu kwamba bonde kama bonde. Kwa sababu kwamba mbona Dulla Makabila waga hana bahati ya kupiga picha na babake wakiwa pamoja. Why anapostiwa peke yake utazani mgeni rasmi kaenda kumtembelea. Jamani.
Dulla Makabila.
Ndo nani?
Siduli, Abduli.
Dylan.
D Dylan.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sasa tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.